Maendeleo hayaletwi na mtu mmoja, na mwenye nguvu hujipima na mwenye nguvu mwenzake, sio mnyonge. Na unaweza ukasema kwamba Yanga tena sio ya kinyonge kama msimu uliopita ama kwenye msimu 2018 2019, japokuwa walipitia kipindi cha mpito, lakini walifanya vizuri na kuweza kuhakikisha wanamaliza kwenye nafasi nzuri kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu 2018 2019. Yes, wanajangwani wana uongozi mpya ambao unafanya mambo makubwa sana kwa sasa, naweza kuwamwagia sifa hizo, lakini pia wanajitahidi sana kuweza kutekeleza kwa yale ambayo walioahidi kwa siku ambayo walikuwa wakichaguliwa na wapiga kura ambao waliweza kuwapa nafasi ama kuweza kuwachagua kwenye nafasi ambazo wanajidai nazo kwa sasa. Yanga imebadilika ama Yanga inaweza kupata mabadiliko kuanzia sasa na uongozi mpya ambao wameupata ama wamekuwa nao kwa siku chache tu tangu ulivyoingia madarakani. Naiona Yanga ambayo inaenda kuwa mpya, lakini pia Yanga ambayo itakuwa na maendeleo na kurejesha ile furaha ambayo mashabiki pamoja na wapenzi na wanachama wamekuwa wakihitaji, japokuwa sidhani kama walikosa, ila ni kwa muda mchache sana kwa sababu ya mambo ambayo yalikuwa yanawakabili. Kwa sasa naweza kusema kwamba Yanga imekuwa na mwanzo mzuri, lakini pia maandalizi ambayo wameendelea kuyafanya kuelekea katika msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu 2019 2020. Mipango imekuwa ni mingi sana, lakini hii yote inahitaji utekelezaji ambao utakuwa sio wa mtu mmoja, bali ni wa kuongozana na viongozi ambao wapo ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Imepania kuweza kufanya makubwa sana kulingana na usajili ambao wameweza kufanya, lakini pia wameahidi kuweza kurejesha furaha ndani ya Jangwani ambayo wenyewe binafsi wanasema kwamba ilipotea kwa muda mdogo. Sasa kuelekea hayo yote kuweza kutekelezwa, Yanga inajiandaa na siku ya wananchi ambayo ni kwa mara ya kwanza itafanyika ndani ya mwaka huu 2019, na ni moja kati ya maendeleo makubwa sana ambayo uongozi mpya ulioingia madarakani umeweza kuyafanya ama umeweza kuleta mapinduzi ya halisi kabisa kwenye mpira wa miguu. Siku hii ambayo itakuwa na vitu vingi sana ambavyo vitafanyika kwa ambavyo wenyewe wamepanga kuweza kuvifanya, lakini pia kutakuwa na surprise za hapa na pale ambazo zitakuwepo siku hiyo ya wananchi. Makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga Frederick Mwakalebela ndiye msemaji ambaye ana taarifa zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa ndani ya klabu ya soka ya Yanga, lakini pia kuelekea siku ya mwananchi. Frederick Mwakalebela, hebu tuambie labda mmejipangaje kuelekea siku ya wananchi, mipango ni ipi?
Tumepanga kwamba siku ya mwananchi itakuwa ni siku ya tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka 2019, na siku hiyo itafanyika shughuli maalum kwa ajili ya shughuli mbalimbali za klabu ya Yanga. Kwa hiyo tutaanza rasmi tarehe 28 mwezi wa 7 kuwa na wiki la mwananchi. Kwa hiyo katika wiki la mwananchi tutakuwa na shughuli mbalimbali za kijamii ambazo klabu ya Yanga itazifanya kwa nchi nzima kupitia matawi, kupitia magrupu ya WhatsApp na kupitia kwa wadau wengine ambao tutakuwa tunafanya nao kazi kwa pamoja. Kwa hiyo kutakuwa kuna maeneo mbalimbali ambayo tutafanya nayo kazi kama kupita kwenye makundi mbalimbali ya kijamii ambayo tunaona kwamba yalikuwa yanahitaji msaada, kwenda kwenye taasisi mbalimbali kufanya usafi, masuala ya kimazingira, hali kadhalika na masuala ya upandaji wa miti, masuala ya kuweza pia kuweza kuzungukia maeneo ya Zanzibar, kukutana na wenzetu na kubadilishana mawazo. Haya yote yatakuwa yanafanyika katika wiki la mwananchi. Kwa maana hiyo ni kwamba tutashirikiana na matawi yetu pamoja na viongozi wa matawi na mikoa wa klabu ya Yanga kuhakikisha kwamba ratiba ambayo tunawapelekea inakwenda kuwapa maelekezo ni jinsi gani na vitu gani ambavyo wanategemea kuvifanya. Na kama ilivyozungumzwa jana, tutakuwa na kikao na matawi. Kwa hiyo itakuwa ni mojawapo ya sisi kuweza kutoa majukumu maalum ya kwamba ni vitu gani ambavyo vinatakiwa kuweza vikafanyika. Kauli mbiu yetu ya kwamba tunataka tukusanye kijiji. Kwa maana hiyo ni kwamba siku ya tarehe 4 shughuli zote zitaishia pale katika uwanja wetu wa Taifa, ambapo shughuli mbalimbali zitaanza kuanzia majira ya saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Na shughuli hii itapambishwa na mambo mbalimbali. Mojawapo ilikuwa ni kuweza kutambulisha wachezaji wetu ambao tumewasajili na wale ambao wa zamani tunaendelea kuwa nao, Ili kile kikosi kiweze kufahamika kwa mashabiki wa klabu ya Yanga ambao wana kiu kubwa ya kutaka kuweza kuwajua wachezaji wao, uchezaji wao, performance zao, baada ya kuwa na usajili ambao naweza nikasema kwamba ni usajili mojawapo ambao ni mzuri katika kipindi cha muda mrefu ambao umewahi kutokea. Lakini sambamba na hilo, tunategemea pia kuwa na mechi katika siku hiyo ya kuhitimisha wiki la mwananchi ambayo itakuwa ni siku ya mwananchi ambayo ni kama ndio fainali yenyewe ya kukusanya kijiji. Kwa hiyo tunategemea kucheza na timu mojawapo maarufu katika Afrika yetu hii ambao kwa wale ambao mnafahamu katika historia imeshawahi kuvifunga vilabu vingi vikubwa hapa nchini, wengine magoli si chini ya 5 na kwenda mbele. Kwa hiyo timu ambayo tunategemea kucheza nayo ni timu ya AS Vita Club ambayo inategemea kuwasili hapa nyumbani siku ya tarehe 2, na itapumzika na kufanya mazoezi mepesi siku ya tarehe 3, na tarehe 4 itakuwa inacheza na klabu ya Yanga.
Huyo ni Fredrick Mwakalebela, makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga, aliyekuwa akizungumzia namna ambavyo wameweza kujipanga kuelekea siku ya wananchi, lakini pia vitu ambavyo vitafanyika siku hiyo ya wananchi. Usiwe mbali, ili uweze kufahamu taarifa hizi, basi ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao tayari wanapata taarifa hizi kwa kusubscribe, na baada ya hapo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu kila siku na kila wakati pale tu ambapo zinakuwa zimetokea na zinakuwa zimetufikia. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, kupitia hapa Voice Kitaa TV. Asante kwa wote ambao wanaendelea kutufuatilia. Kuwa na wakati mwema.